Asubuhi. Haya sasa kumekucha.
Eh?
Kumekucha.
Kumekucha nini?
Eh?
Kumekucha nini?
Kumekucha na nini?
Eh?
We mama we. Hebu tusianze kuconfuseana akili. Mimi nasema kumekucha hapo unaniambia kumekucha na nini?
Ah, nimeamini kweli kuna watu ambao wanapenda kujizima data. Hivi wewe umekuja hapa na kusema kwamba wewe unakuja sema chooni kabisa na nani anatoka chooni unakuta kumekucha. Kumekucha na nini?
Haya basi ngoja ninyoshe Kiswahili. Naomba hela ya huduma.
Mimi hapa sijapangishwa. Yaani mimi hapa kwa kifupi tu, mimi hapa nimepangishwa na mume wangu, naishi na mume wangu ndani. Kwa hiyo la hiyo chooni, kamfuate mume wangu ndani ndio muombe. Lakini mimi ndio umenikosea.
We mama we. Naomba tusitaki kujitoa akili. Sawa?
Wewe ndio unayejizima data. Umetoka huko kutoka kuja kunisimamia mimi chooni kwa sababu eti nataka hela yaani kumekucha.
Hiki ni nini?
Choo.
Hiki ni choo. Kwa ajili ya huduma zote za nini? Za choo. Sawa? Na kinatakiwa kilipiwe kwa mamlaka iliyomo humu. Kama mume wako hajakwambia, sawa? Hiki choo kinatakiwa kilipiwe na familia nzima wanatambua hilo kwamba choo kinatakiwa kilipiwe.
Mimi bora njaa. Eh? Yaani kabisa.
Baba ngoja leo tubadilishe utaratibu. Leo naanza hela kwanza afu ndo naingia kwa sababu mambo yashaanza kuwa majanga. Angalia shemeji yako hapo.
Mimi nilikuwa nimepumzika ndani kidogo, tumbo limenishika, naomba kwanza niingie, nikitoka
Oh, mdogo wangu acha kuniletea habari kama hizo. Oh, sitaki kunizingua kabisa. Habari kama hizo sitaki.
nimevaa nguo ambayo ina mfuko kaka.
Mimi nataka kuelewa nieleweje sasa kama umevaa nguo kama hiyo nani? Alafu msitaki kunizingua kabisa ujue. Wewe mama, wewe
Mume wangu. Mume wangu.
vipi huko?
Njoo kwanza msikize mzee, sijui kapagana na maisha siku hizi.
Wadogo zangu mnazingua sana. Yaani mnazingua sana mnajifanya kama
Yaani unatakiwa kwa asubuhi asubuhi unakuja kudai hela eti ya chooni. Wewe choo jamani inakusaidia nini choo?
hapa kwenu.
Yaani tupange nyumba, tuje eti kabisa tulipe na hela ya choo. Kweli kabisa. Hiyo hela choo shilingi ngapi?
Alafu mdogo wangu sijui amekupendea nini wewe mwanamke.
Hiyo hela ya choo kiko yaani shilingi ngapi hiyo hela ya choo? Mpaka unakupiga kelele.
Anashangaa mwenyewe ndugu yangu limenibana kama hivi.
Oh, bwana mdogo vipi? Kama kawaida.
Fresh hivi. Kama kawa.
Bwana shemeji hapa anaja nimtolee nani ameingia msijui haja kubwa haja ndogo.
Hajandoa.
Haja ndogo bwana, hebu lipa 300 hapa.
Sasa mbona nashindwa kuelewa bro?
Yaani kabisa kweli bongo.
Eh?
Mbona sikuelewi? Kwamba yaani shemeji yako kaingia chooni atolewa.
Kwa nini hebu rudia tena unielewi?
Hebu mwambie kwanza.
Alafu unajua wewe ni blaza, alafu sasa moja unakuwa kama una akili vizuri. Wewe mtu asiende chooni mpaka akutoe akupatie pesa.
Unielewi mimi?
Wewe ndio umejenga hicho choo.
Mwambie ruhusu kaka, litanitoka kwanza afu tuje kujadili.
Ngoja kwanza nimalizane naye. Hichi choo umekijenga wewe.
Hebu naomba tusikilizane. Wewe unataka kuingia chooni? Lete kwanza hiyo hela kwanza. Uingie kwanza alafu tunani.
Kaka, nguo nilovaa haina mifuko ndani mbali, litanitoka mtu mzima.
Ndio uende ukachukue, nenda kachukue kwanza sasa. Nenda kachukue hela huko.
Subiri kwanza, usiende kokote.
Nenda kachukue.
Wewe hapa chooni unaenda vizuri tu.
Ndio.
Sikiliza blaza, nikwambie kitu. Sawa. Hichi choo sio cha Tanzania, cha Tanzania, sawa?
Eh.
Sio si choo cha kulipia kama vyoo vya barabarani.
Eh.
Hichi ni choo cha familia. Hii ni nyumba ya familia, sawa?
Eh.
Na hii nyumba ameacha marehemu baba na marehemu mama.
Hapo hapo.
Ndio.
Hapo hapo tulia hapo hapo. Sawa eh? Kwenye ulisi mimi nilichagua kitu gani? Naomba mjibu. Nilichagua nini?
Subiri kwanza.
Choo.
Choo.
Ndio.
Nilichagua nini? Mimi nimekuja na siku moja kuja ndani kwenu humo, kuja kukaa ndani kwenu humo.
Sasa kuchagua choo. Mbona unakaaga pale kibarazani sisi tunakutana?
Sasa kibarazani kukaa nasubiria wateja wangu huku. Na huu mfumo nimeuanza sasa hivi baada ya choo changu
Unakaaje sasa?
Hey.
kukirekebisha.
Basi na mimi aniruhusu nikakae kwenye sinki.
Kibaraza kipo kwenye nini? Unakaa vipi wakati kama ukizungumzia hicho unakuwa unakosea? Kwa sababu hii yote ni eneo letu sisi. Wewe mbona unakaa sisi tunakuangalia mnaingia kwenye vyumba vyetu na mnakuaje?
Kwa nini ukae pale?
Yeye kuingia tu shemeji yako mara moja tu kufanya shughuli yake, unaongea upumbavu.
Na mimi tulivyogawana ulisi nilisema kwamba choo changu kwa sababu nafanya marekebisho, muendelee tu kuna nini, lakini leo asubuhi nimeanza huo utaratibu na tiketi hizi hapa, hizi tiketi hizi hapa.
Ndio.
Huyu kawa wa kwanza kuingia humu. Kwa hapa lazima faje mlipie.
Kwa hiyo 300 inakusaidia nini?
Eh?
Hiyo 300 wakati kumruhusu mdogo wako tu kwenda chooni na kazi.
Mke wangu Mariamu.
Ah, biashara ni akili. Wewe umechagua chumba, mkaje humo ndani sasa.
Ngoja wewe blaza, sikiliza, blaza. Mariamu, ushaenda chooni? Ushamaliza kila kitu chako. Wewe nenda chana baba.
Wewe nani? Hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Mimi si ndo nimemruhusu, wewe nenda chana naye.
Kwani mimi ile nyumba nilikuwa nimepanga mimi ama katika ofisi yetu mimi nilikuwepo?
Nenda, sikiliza, babu.
Eh, baba tusivunjie ndio heshima, sawa eh?
Mwache nenda mwache.
Niachie mkono wangu niondoke.
Ngoja alafu ngoja. Alafu ujue, alafu ngoja usikize mdogo wangu.
Nenda kazi.
Nisikilize. Alafu ujue hela mahali ujue atakumalizia.
Nini? Wewe malizana na mimi, huyu mwache aende.
Hey.
Nisikilize basi. Hebu kwa mpole basi. Kwa mpole basi. Nisikilize. Ukiachana na haya mambo ya nani? Wewe. Utamzingua mdogo wako huyu.
Si mdogo wako mwache aende chooni akajisaidia, jamani muonee huruma.
Hebu tusikilizane, sawa? Unajua kwanza nikukumbushe kitu kimoja. Tulipoenda kuna nani kuoa huyu atumalizia pia mahali.
Wewe unapokuona ni mimi kaka yako, mimi napata wapi hela?
Huo ni jukumu langu mimi na mke wangu.
Sasa mimi napata wapi hela? Wakati hiki ndio
Sawa, yale masuala mali, yaani nitaongea mimi na mke wangu na familia yake, yaani sisi ndo tunamaliza.
Wewe nakuhusu nini?
Kwa hiyo kuhusu masuala kama mke wangu mimi kama nikwambia nenda ndani.
nyinyi hamtaki mahali yenu.
Hatutaki.
Nenda ndani.
Unakubali kuolewa bila mahali?
Wamependana kaka.
Nimekubali kwa sababu nimempenda yeye.
Sisi tushamalizana.
Wamependana.
Yaani chooni asiende kwa sababu wewe
Wewe hebu sema kabisa ukweli.
Sitaki.
wangu, acha upumbavu bwana blaza.
Wewe bwana hutaki, hebu toa mahali ya watu bwana.
Mambo yote tutaongea mimi na mume wangu ndani.
Hebu mwambie kwanza niende chooni kaka, itanitoka mtu mzima.
Toa mahali ya watu bwana.
Achana nao.
Nani? Wewe wewe sikiliza, sikilizana.
Ngoja mimi niingie huko, nikitoka. Mimi yule namuweza, yule ana nini? Wewe uone mwili wote ngoja brother.
Wewe sikiliza kwanza, choo kikubwa choo kidogo.
Kikubwa kaka.
Eh?
Kikubwa kaka, nimekula harage.
Kikubwa hapana, kikubwa haturuhusu. Kikubwa yani siruhusu. Yaani hapo fanya wewe yani fanye mpango. Kikubwa cha nani gani? Chakula gani umekula?
Bwana jana nimekula tembele.
Eh?
Nimechanganya harage. Nilipopita pale kwa nani, kwa Juma Lokole yule Mr. nani Papichu.
Jiko.
Nimefika pale nikala makande, tumbo kaka.
Yaani wewe umekula menyu kubwa sana. Hiyo menyu ya shilingi 1000 choo kimoja.
Ndio.
Oh, kwa sababu mnaweza mkajaza hiyo menyu uliyokula hiyo ya maharage.
Umeona yule?
Haturuhusu.
Yule asubuhi mimi nikiingia huko nikitoka na nguvu.
Yaani
Namuita hapa namuumiza.
wale wamenidhulumu hela yangu ujue.
Watakugea.
Alafu hiki choo ujue hiki choo cha kwangu.
Ndio.
Nyinyi mmechukua vyumba vyenu, kwani mimi nakuja kuwaingia kwenye vyumba vyenu?
Utalala, mimi sijaoa kule. Yule kaoa mchoyo, hataki wenzake waje kula, hataki wenzake waje kulala. Ila ukinisaidia kwa ndugu yangu.
Wewe bwana.
Habari ndio hiyo.
Wewe bwana ukitoka huko toke na hela yangu.
Ngoja nisaidie mimi. Huo ndugu gani?
Alafu jitahidi uyasinuke. Yaani jitahidi, yaani ukinukisha tu hapa nje hapo ukinukisha unatoa hela.
Au ndio kiacha ndugu ndio ufa maskini. Hebu niache kwanza kuna nini nani?
Ukinukisha nani? Alafu usipige ile prrr. Kawaida mimi choo changu kina masharti.
Umenisema kaka, hili gumu linalotoka hapa macho nimetoa kama na katalo.
Na hii nafanya leo ofa tu. Na nyinyi huko ndani msikie, leo nafanya kama ofa.
Ngoja nimalize malize.
Kuanzia kesho asubuhi saa 9 alasiri. Risiti ndio mnaingia. Kila mtu alichagua ulisi wake. Mimi ulisi wangu nilichagua choo. Sasa kwa nini mnataka kuingilia choo cha mwenzenu?
Sawa. Ndio baba tunafungiwa kisa hizi hela.
Cheki sasa ule unavyoendekeza nani, angalia unapokonda.
Hapo.
Usiendekeze hayo mambo ya kwenda chooni.
Bana.
Utakonda sio siku sio zako.
Tumbo linisumbua ndugu yangu. Afu nakuonaga kaka mwenye busara ndugu yangu, tumeachwa hapa ndo kila kitu nakutegemea wewe ndugu yangu. Umenikazia mimi kwenda chooni ndugu yangu.
Sikiliza. Kuanzia kesho. Naomba nisikilize. Kuanzia kesho mapema tu. Risiti kwanza ndio mnaingia huko.
Sawa.
Hamtaki hivyo, tukae kikao tugawane ulisi upya. Kwa sababu nilipokuwa nachagua mliona kama mjinga.
Sawa.
Tumeelewana?
Ndio.
Mwambie kabisa na kakako huyo. Sawa? Mimi msione kama mkubwa mjinga, mimi mkubwa na akili zangu timamu. Kuchagua choo, choo jua ni kitu kikubwa sana. Ndio maana unaambiwa nyumba ni choo.
Sana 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 sana. Wewe uone kwa kidogo ile kama babu nini nimerudi. Jasho limenitoka kaka, nimefanya kazi huko.
Ukiingia huko unakuwa kama kijana.
Sana, nimenawili. Nimenawili.
Choo kinafanya mtu anakuwa imara.
Sawa. Na yule kwa jigana hajalipa. Mimi ngoja nikamfuate hapo utapata kaka.
Hebu sasa fanya hilo. Mimi nakwambia sana wewe na vidred vyako.
Hapo. Wewe nani wewe kaka champion nani wewe? Darasani.
Hapo nitakuja nipangishe tu wazungu. Wazungu wanapenda sana kupangisha kwenye vioo.
Mume wangu.
Vipi huko?
Njoo kwanza msikize mzee, sijui kapagawa na maisha siku hizi.
Wadogo zangu mnazingua sana. Yaani mnazingua sana, unajifanya kama
Yaani ndio unatakiwa kwa asubuhi asubuhi unakuja kudai hela yetu ya chooni. Wewe choo jamani inakusaidia nini choo?
hapa kwenu.
Yaani tupange nyumba, tuje yetu kabisa tulipe na hela ya choo. Kweli kabisa. Hela ya choo shilingi ngapi?
Alafu mdogo wangu sijui amekupendea nini wewe mwanamke.
Hiyo hela ya choo kiko yaani shilingi ngapi hela ya choo? Mpaka unakupiga kelele.
Anashangaa mwenyewe ndugu yangu limenibana kama hivi.
Oh, bwana mdogo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kaka.
Bwana, shemeji hapa anaja nimtolee nani ameingia msijui haja kubwa haja ndogo.
Hajaandaa.
Haja ndogo bwana, hebu nipa 300 hapa.
Yaani kabisa kweli bongo.
Sasa mbona nashindwa kuelewa bro?
Eh?
Mbona sikuelewi? Kwamba yaani shemeji yako kaingia chooni atolewa.
Kwa nini hebu rudia na unielewi?
Hebu mwambie kwanza.
Alafu unajua wewe ni blaza, alafu sababu moja unakuwa kama una akili vizuri. Wewe mtu asiende chooni mpaka akutolee akupatie pesa.
Unielewi mimi?
Wewe umejenga hicho choo.
Mwambie ruhusu kaka, litanitoka kwanza afu tuje kujadili.
Ngoja kwanza nimalizane naye. Hichi choo umekijenga wewe.
Hebu naomba tusikilizane. Wewe unataka kuingia chooni? Lete kwanza hiyo hela kwanza. Uingie kwanza alafu tunani.
Kaka, nguo nilovaa haina mifuko ndani mbali, litanitoka mtu mzima.
Ndio uende ukachukue, nenda kachukue kwanza sasa. Nenda kachukue hela huko.
Subiri kwanza, usiende kokote.
Nenda kachukue.
Wewe hapa chooni unaenda vizuri tu. Sikiliza blaza, nikwambie kitu. Sawa. Hichi choo sio cha mtandao cha Tanzania, sawa?
Eh.
Sio si choo cha kulipia kama vyoo vya barabarani.
Eh.
Hichi ni choo cha familia. Hii ni nyumba ya familia, sawa?
Eh.
Na hii nyumba ameacha marehemu baba na marehemu mama.
Hapo hapo.
Ndio.
Hapo hapo tulia hapo hapo. Sawa eh? Kwenye ulisi mimi nilichagua kitu gani? Naomba mjibu. Nilichagua nini?
Subiri kwanza.
Choo.
Choo.
Ndio.
Nilichagua nini? Mimi nimekuja na siku moja kuja ndani kwenu humo, kuja kukaa ndani kwenu humo.
Sasa kuchagua choo. Mbona unakaaga pale kibarazani sisi tunakukutana?
Sasa kibarazani kukaa nasubiria wateja wangu huku. Na huu mfumo nimeuanza sasa hivi baada ya choo changu
Unakaaje sasa?
Eh.
kukirekebisha.
Basi na mimi aniruhusu nikakae kwenye sinki.
Kibaraza kipo kwenye
Nini?
Mbona mbaya sana eh?
Ah, poa. Poa.
After shot.
Poa, tuzetu. Tuzetu. Mimi nakuja pale kukaa kwa ajili ya kusubiria tu wateja wangu huku kwenye choo.
unakaa vipi wakati kama ukizungumzia hicho unakuwa unakosea? Kwa sababu hiyo yote ni eneo letu sisi. Wewe bora unakaa sisi tunakuangalia mnaingia kwenye vyumba vyetu na mnakuaje.
Kwa nini wewe ukae pale?
Yeye kuingia tu shemeji yako mara moja tu kufanya shughuli yake, unaongea upumbavu.
Na mimi tulivyogawana ulisi nilisema kwamba choo changu kwa sababu nafanya marekebisho, muendelee tu kuna nini, lakini leo asubuhi nimeanza huo utaratibu na tiketi hizi hapa, hizi tiketi hizi hapa.
Ndio.
Huyu kawa wa kwanza kuingia humu. Kwa hapa lazima faje
Kwa hiyo mimi
Mke wangu
nilipie.
kusaidia nini?
Eh?
Hiyo 300 wakati kumruhusu mdogo wako tu kwenda chooni na kazi.
mke wangu Mariamu.
Ah, biashara ni akili. Wewe umechagua chumba, mkaje humo ndani sasa.
Ngoja wewe blaza, sikiliza blaza. Mariamu, ushaenda chooni? Ushamaliza kila kitu chako. Wewe nenda chana baba.
Wewe nani? Hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Mimi si ndo nimemruhusu, wewe nenda achana naye.
Kwani mimi ile nyumba nilikuwa nimepanga mimi ama katika ofisi yetu mimi nilikuwepo?
Nenda, sikiliza, sikiliza, mama.
Eh.
Eh, baba tusivunjie heshima, sawa eh?
Mwache mwache.
Niachie mwanangu niondoke.
Ngoja alafu ngoja alafu ujue alafu ngoja usikize mdogo wangu.
Nenda ndani.
Nisikilize. Alafu ujue hela mahali ujue atumalizia.
Mimi wewe malizana mimi, huyu mwacha aende.
Eh.
Nisikilize basi, hebu kwa mpole basi. Kwa mpole basi. Nisikilize. Ukiachana na haya mambo ya nani? Wewe. Utamzingua mdogo wako huyu.
Si mdogo wako mwache aende chooni akajisaidie, jamani muonee huruma.
Hebu tusikilizane, sawa? Unajua kwanza nikukumbushe kitu kimoja. Tulipoenda kuna nani kuoa huyu kumalizia pia mahali. Kwa hiyo unapokuona ni nani mimi kaka yako, mimi napata wapi hela?
Huyo ni jukumu langu mimi na mke wangu.
Sasa mimi napata wapi hela? Wakati hiki ndio
Sawa, ya masuala mali, yaani tunaongea mimi na mke wangu na familia yake, yaani sisi ndo tunamaliza.
Wewe nakuhusu nini?
Kwa hiyo kuhusu masuala kama mke wangu huyu kama nenda ndani.
nyinyi hamtaki mahali yenu.
Hatutaki.
Nenda ndani.
Unakubali kuolewa bila mahali?
Wamependana kaka.
Nimekubali kwa sababu nimempenda eh.
Sisi tushamalizana.
Wamependana.
Yaani chooni.
Wewe hebu sema kabisa ukweli.
Asiende kwa sababu wewe wangu, acha upumbavu bwana blaza.
Sitaki.
Wewe bwana utaki, hebu toa mahali ya watu bwana.
Mambo yote tuongea mimi na mume wangu ndani.
Hebu mwambie kwanza niende chooni kaka, litanitoka mtu mzima.
Toa mahali ya watu bwana.
Achana nao.
Nani? Wewe wewe sikiliza, sikiliza.
Ngoja mimi niingie huko, nikitoka. Mimi yule namuweza, yule ana nini? Wewe uone mwili wote huko. Ngoja brother.
Wewe sikiliza kwanza, choo kikubwa choo kidogo.
Kikubwa kaka.
Eh?
Kikubwa kaka, nimekula harage.
Kikubwa hapana, kikubwa haturuhusu. Kikubwa yani siruhusu. Yaani hapo fanya wewe yani fanye mpango. Kikubwa cha nani gani? Chakula gani umekula?
Bwana, jana nimekula tembele.
Eh?
Nimechanganya harage. Nilipopita pale kwa nani, kwa Juma Lokole yule Mr. nani Papichu.
Niko.
Nimefika pale nikala makande, tumbo kaka.
Yaani wewe umekula menu kubwa sana. Hiyo menu ya shilingi 1000 choo kimoja.
Ndio.
Oh, kwa sababu mnaweza mkajaza hiyo menu uliyokula hiyo ya maharage.
Umeona yule?
Haturuhusu.
Yule asubuhi mimi nikiingia huko nikitoka nina nguvu.
Yaani
Namuita hapa namuumiza.
wale wamenidhulumu hela yangu ujue.
Watakugea.
Alafu hiki choo ujue hiki choo cha kwangu.
Ndio.
Mimi nimechukua vyumba vyenu, kwani mimi nakuja kuingia kwenye vyumba vyenu?
Utalala, mimi sijaoa kule. Yule kaoa mchoyo, hataki wenzake waje kula, hataki wenzake waje kulala. Ila ukinisaidia kwa ndugu yangu.
Wewe bwana.
Habari ndio hiyo.
Wewe bwana ukitoka huko toke na hela yangu.
Ngoja nisaidie mimi. Huo ndugu gani?
Alafu jitahidi uyasinuke. Yaani jitahidi, yaani ukinukisha tu hapa nje hapo ukinukisha unatoa hela.
Au ndugu ndugu ndo ufa maskini. Hebu niache kwanza kuna nini nani?
Ukinukisha nani? Alafu usipige ile prrr. Kawaida mimi choo changu kina masharti.
Umenisema kaka, hili gumu linalotoka hapa macho nimetoa kama na katalo.
Na hii nafanya leo ofa tu. Na nyinyi huko ndani msikie, leo nafanya kama ofa.
Ngoja nimalize na huyu.
Kuanzia kesho asubuhi saa 9 alasiri. Ni siti ndio mnaingia. Kila mtu alichagua ulisi wake. Mimi ulisi wangu nilichagua choo. Sasa kwa nini mnataka kuingilia choo cha mwenzenu?
Sawa. Ndo baba tunafungiwa kisa hizi hela.
Cheki sasa ule unavyoendekeza nani, angalia unapokonda.
Usiendekeze hayo mambo ya kwenda chooni. Utakonda sio siku sio zako.
Tumbo linisumbua ndugu yangu. Afu nakuonaga kaka mwenye busara ndugu yangu, tumeachwa hapa ndo kila kitu nakutegemea wewe ndugu yangu, umenikazia mimi kwenda chooni ndugu yangu.
Sikiliza. Kuanzia kesho. Naomba unisikilize. Kuanzia kesho mapema tu. Risiti kwanza ndio mnaingia huko.
Sawa.
Hamtaki hivyo, tukae kikao tugawane ulisi upya. Kwa sababu nilipokuwa nachagua mliona kama mjinga.
Sawa.
Tumeelewana?
Ndio.
Mwambie kabisa na kakako huyo. Sawa? Mimi msione kama mkubwa mjinga, mimi mkubwa na akili zangu timamu. Kuchagua choo jua ni kitu kikubwa sana. Ndio maana naambiwa nyumba ni choo.
Sana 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 sana. Wewe uone kwa kidogo ile kama babu nini nimerudi. Jasho limenitoka kaka, nimefanya kazi huko.
Ukiingia huko unakuwa kama kijana.
Sana, nimenawili.
Choo kinafanya mtu anakuwa imara.
Sasa na yule kwa jigana hajalipa. Mimi ngoja nikamfuate, lako utapata kaka.
Hebu sasa fanya hilo. Mimi nakuaminia sana wewe na vidred vyako.
Lako utapata. Wewe nani wewe kaka champion nani wewe? Bazarani.
Alafu nitakuja nipangishe tu wazungu. Wazungu wanapenda sana kupangisha kwenye vioo.